This is BMTV online channel.
Ngaroka bamayo na bababa mwisabe minza eng'washi mlemola abazinza sura rugaba sura chombeka abakerebe kampiro bwa chasu aba mwakeye abakulya mang'ana mboya. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wanasengerema, nianze kwa kutambua mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Mwanza ndugu Diaro, mwenyekiti wa hapa wa CCM, mjumbe wa NEC wa mkoa wa Mwanza, wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya ya Sengerema. Natambua kuwepo pia kwa wagombea wabunge wengine wanaotoka kwenye majimbo jirani. Natambua pia kuwepo kwa mbunge na waheshimiwa madiwani wanaogombea katika eneo hili. Ndugu zangu wananchi wa Sengerema, nashukuru sana kwa makaribisho mazuri niliyoyapata hapa leo. Sengerema mmefunika, asanteni sana. Nilipopata makaribisho pale barabarani nilifikiri ndiko kwenye mkutano, nikahutubia, nikafikiria naishia huko huko, kumbe nuko no hange pa pa pa. Asanteni sana Sengerema, asanteni sana Sengerema. Ndugu zangu, mimi Sengerema ni mwenyeji. Katika maisha yangu nilipoanza kufanya kazi nilianzia Sengerema. Nilifundisha Sengerema sekondari kwenye miaka ya 82, 83, 84. Kwa hiyo Sengerema mimi mwenyeji. Maeneo yote ya Sengerema haya ninayafahamu. Sengerema haikuwa hivi. Kwenye miaka hiyo hata lami haikuwepo. Ilikuwa ni barabara ya changarawe ambayo mara nyingi hata magari yalikuwa yanazama. Kwenye upande wa barabara hii ya kwenda Nyakaliro ndiyo ilikuwa shida zaidi. Palikuwa na basi moja linaitwa Digidigi. Inawezekana mmeshasahau. Linaweza likapita kwa wiki au kwa wiki labda mara mbili, na hilo ndio lilikuwa linategemewa. Sehemu nyingine palikuwa na mabasi ya African Bus. Kwa hiyo maisha ya Sengerema ninayafahamu. Hospitali tuliyokuwa tunaitegemea ni ya mission. Ukikosa pale basi lazima uende Mwanza. Kwa hiyo maisha ya Sengerema nimeyaishi. Sengerema oye! Sengerema oye! Miaka mitano iliyopita wananchi wa Sengerema mlituamini sisi CCM, mkanichagua kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninawashukuru sana kwa heshima hii. Ninawashukuru sana. Yako mambo mengi tuliahidi na si vizuri nikayataja yote hapa, lakini niwapongeze wananchi wa Sengerema kwa mabadiliko makubwa mlioyafanya katika wilaya hii. Wilaya hii imeendelea kweli. Hongereni sana kwa maendeleo haya. Leo nashangaa naona mpaka kuna nyumba huko, sijui kuna nini huko. Nyumba zimejaa. Nimetoka tu Tabaruka. Tabaruka sasa hivi na Sengerema imeungana pamoja na Nyampande. Mji unapanuka. Kwa hiyo hata hilo ombi analolitoa mbunge wenu mtarajiwa, nina matumaini makubwa mtampa.
Ili muweze kutabasamu kwa maendeleo. Nimelibeba na nitaomba siku atakapochaguliwa hili ndiye alisukume mbele na nikumbushe, kwa sababu na mimi ni ahadi yangu kwenu. Sengerema oye! Ndugu zangu, kwenye miaka mitano yapo tuliyoyatekeleza katika nchi nzima, mnayafahamu, tumekuwa tukiyasemea kila mahali. Lakini kuhusu maji hapa Sengerema tunatekeleza miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 27.2 ikiwemo mradi mkubwa wa Nyamazugo Sengerema uliogharimu shilingi bilioni 22. Na bahati nzuri mimi mwenyewe nilienda kule Nyamazugo siku ile tunakwenda kuuzindua. Miradi mingine ni pamoja na Busisi, Mkoba, Luchiri, Nyakasungwa, Igwanzozu na Rumea, Nyakaliro, Bukokwa. Miradi inayoendelea ni ya Sengerema Nyampande na Nyamabando, Nyamtakubwa, Kasungamile, Lubea, Karebezo hadi Nyehunge. Ndio maana tumekuja kuomba kula. Tumekuja kuomba hii miradi yote iweze kukamilika. Tumeweza kutenga mabilioni haya kwa ajili ya kutekeleza swala la maji liwe halipo kwenye wilaya hii ya Sengerema. Sengerema oye! Kuhusu elimu, ndugu zangu, ninyi ni mashahidi. Tumeendelea kutoa elimu bure kwa watoto wetu. Tumejenga madarasa 167. Tumekarabati shule za Sengerema, Sengerema Sekondari kwa shilingi bilioni 1.03 pamoja na vyuo vya maendeleo vya wananchi vya Sengerema kule juu na Karumo kwa gharama ya shilingi bilioni 1.18. Tumejenga pia miundombinu ya shule maalum ya Sengerema, lakini pia tumeendelea kutoa elimu bure kwa watoto wetu kwa kipindi chote cha miaka mitano tukiwa madarakani. Ndiyo maana tunawaomba kura tena, ndugu zangu wa Sengerema, ili tukaendelee kutoa elimu bure kwa watoto wetu katika kipindi mtakachotuchagua. Ndugu zangu, kuhusu afya, tumejenga hospitali za wilaya mbili, Sengerema na Buchosa, kwa gharama ya shilingi bilioni 3.8 pamoja na vituo vya afya vitano. Tumejenga Kagunga, Kamanga, Katunguru na Nkome na Nyakaliro. Lengo ndugu zangu la kujenga vituo vya afya pamoja na dispensary ni kuhakikisha afya za Watanzania zinaimarika. Katika nchi nzima tumejenga zaidi ya dispensary 1000 na kitu, na tumejenga vituo vya afya zaidi ya 487, na tumejenga hospitali za wilaya zaidi ya 80, na tunajenga hospitali za kanda 3. Tumeanza na kuboresha swala la afya ili Mtanzania aweze kufanya kazi, anahitaji afya bora na maisha yanaendana na afya. Na ndiyo maana ndugu zangu tunaomba mtuamini. Katika swala la afya tumeboresha pia masuala ya upatikanaji wa dawa. Katika kipindi tukiwa viongozi, katika kipindi cha miaka mitano tumeongeza bajeti ya afya kutoka bilioni 31 hadi bilioni 270. Tunayafanya haya ili barabara ya Sengerema kwenda Katunguru hadi Kamanga Feri. Ninajua wananchi wanaoenda na wanaokaa maeneo haya mpaka Nyamterera, Nyamiriro, Katunguru mpaka Kamanga wanataka waone lami, na mimi nawaahidi tumeshamaliza lami sehemu nyingi nyingi zile barabara za mkoa.
Tunatengeneza mpaka na daraja kubwa. Nataka hapa pawe na seko, mtu au anaamua anaenda na feri au anapita kwenye daraja akitembea au azungukie Kamanga akatokezee Mwanza mjini. Nataka niwaahidi leo. Leo ni tarehe ngapi? Leo tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2020, maandalizi ya barabara hii ya kutoka Sengerema Katunguru hadi Kamanga yenye jumla ya kilomita 34.93 katika kipindi cha miaka 5 mkituchagua, tutaijenga kwa kiwango cha lami. Ninafahamu mna ombi lingine la usambazaji wa umeme wa REA. Viko vijiji havijafika, lakini yako maeneo ambayo hayajafika. Tumepeleka vijiji 9570. Vilivyobaki katika nchi nzima ni vijiji 2600 na ushe. Hivi vijiji vilivyobaki hapa Sengerema, pamoja na kwamba mtandao wa umeme hapa ni mzuri sana, navyo tutavimalizia. Mna ombi la chuo cha VETA Sengerema, hili mniliachie pamoja na mbunge, tutaona kadiri mambo yanavyoenda. Mna ombi la barabara ya kutoka Sengerema Nyanchenche Ngoma Karumwa kilomita 30. Mna ombi pia la barabara ya Busisi Buyagu Jineli Karumwa Nyang'hwale, kwa sababu nayo saa nyingine huwa haipatiki. Ninajua mna ombi pia la barabara ya kutoka Sengerema Nyamazugo hadi Nyehunge kilomita 54.67. Hili nalo ngoja nilipitie leo hili barabara. Nikifika Nyehunge nitakwenda kusema la kuzungumza, kwa sababu na mbunge mtarajiwa wa Nyehunge yuko hapa, Mheshimiwa Shigongo. Nitakwenda kuyasemea huko yale yanayomhusu yeye. Lakini nafahamu pia mna ombi la kivuko kipya kati ya Kahunda Mesome na Nkome, kwani kivuko kilichopo cha MV Tegemeo kimeanza kuharibika. Nafahamu pia mna ombi la baraza la ardhi wilaya ya Sengerema. Ombi liliwasilishwa kwa waziri mwenye dhamana, hili nalo tutaliangalia. Ninafahamu pia mna ombi la kufufuliwa kwa viwanda vya pamba Nyamiriro, Buyagu, Jineri, na mnapenda pia muwe na viwanda vingine vingi. Nataka niwahakikishie ndugu zangu wa Sengerema, niko pamoja na ninyi. Lakini mna maombi pia ya kukamilisha jumla ya maboma 109 ya madarasa katika shule za msingi wilayani Sengerema. Hili nitamwachia waziri wa TAMISEMI aweze kulishughulikia, na bahati nzuri na uhakika mtamchagua mbunge Tabasamu. Ndugu zangu, kero kubwa ya barabara ya Sengerema Nyamazugo nimesema nitalizungumzia nitakapofika kule, na mimi nataka leo nilipitie hili barabara. Ndugu zangu wa Sengerema, niseme tu makaribisho haya yamekuwa makubwa sana. Mumeniachia historia kubwa moyoni mwangu, na mimi Sengerema hapa ni nyumbani. Nataka muamini kwamba sitawaangusha. Nataka muamini sitawaangusha. Ninaomba kura zenu za kutosha, msije mkadanganywa. Abajingi baba batakayaka na abasobi batakayaka. Wabonaga nkima wakulea kuntola ukwanja kuirwa ukagwaga na rusaro eshikuba shikabanaka, kumbe shikabanagoro lihikembe.
Haya hayaishi duniani. Nchi yetu mpaka leo wanaionea wivu watu wengine. Nchi yetu ilikuwa inahesabika ni nchi maskini, leo ni nchi ya uchumi wa kati. Hata haya kuyapata ni juhudi kubwa ambazo zimefanywa na sisi pamoja na ninyi. Niwaombe Wanasengerema tushikamane, hata kuwa na amani na usalama wa nchi sio kitu kidogo. Tusimame imara, tuchape kazi, tumtangulize Mungu, uchaguzi umalizike. Hata kusimamia huu uchaguzi hakuna senti 5 tuliopewa na wafadhili. Bilioni 330 zote zimegharamiwa na serikali. Ni kwa mara ya kwanza Tanzania tunafanya uchaguzi bila fedha za nje. Huo ndio kujitawala na huko ndiko kujitegemea. Ninaomba tusimame, tutembee mbele tukijua mko kwenye mikono salama, mikono ya Chama cha Mapinduzi, mikono ambayo itawapeleka mahali pazuri, mikono ambapo nchi inakwenda mahali pazuri kwa kujitegemea. Napenda niwashukuru sana viongozi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi. Napenda niwashukuru sana viongozi wa serikali katika mkoa wa Mwanza na wilaya ya Sengerema kwa jinsi wanavyoshiriki katika mapambano ya rushwa na ya kuwatumikia Watanzania. Ndugu zangu wa Sengerema, nina vikao vingi, ninawashukuru tena, ninaombeni kura zenu. Wangapi watanipa?
Download application ya BMTV Tanzania. Sasa tunapatikana kupitia Google Play katika simu yako ya kiganjani. Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BMTV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo habari zenye mizania. Habari papo kwa papo, michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BMTV Tanzania, we do the best. Download sasa.